Nyingine tena na Rika Makame ya kivyako vyako yuko, sababu tu umekuwa ukinikimbia sana. By the way, mambo vipi tena kwa mara nyingine?
Safi.
Musa, naomba nisaidie juu mpaka chini bwana. Da. Umeua sana. Niambie ambaye amekuvalisha leo tumpe shout out.
Special.
Tukianza na hii hapa, una manage Rayvany, kuna msanii mwingine unamsimamia?
Hapana, ni Rayvany tu. Yeah, of course.
Nice. Kwa mara ya kwanza kabla ya Rayvany kulikuwa kuna msanii yoyote?
Hapana. Rayvany anatoka mpaka unaona anatoka mpaka alipofikia hivi. Nimeanza naye anatoka mpaka unapoona mpaka sasa hivi bado tuko wote.
Kuna wasanii wanabadilisha badilisha sana manager zao, lakini wewe tumeona umestick na Rayvany kuanzia udogo mpaka sasa hivi ambavyo ni mkubwa. Nini siri ya mafanikio yenu?
Utendaji kazi mzuri. Of course, utendaji kazi ukiwa mbovu, msanii hawezi kukua nini? Kwa sababu msanii ndio bosi unajua. Msanii ndio bosi. Yaani Rayvany mimi ni bosi wangu. Kwa hiyo kama utendaji wangu kazi ni mbovu, hawezi kukubali kuendelea na mimi. Kwa hiyo unapoona mpaka leo tuna stick tuko wote, ameridhika na utendaji kazi wangu.
Ricardo Momo kaoa, Babu Tale the same, Mkubwa Fella the same. Vipi kuhusu wewe?
Vipi kuhusu salamu? Mbona hujauliza salamu?
Salamu alioa akaacha. Vipi kuhusu wewe?
Inshallah Mungu atajalia. Ndoa ni mipango. Itakapofika siku mtaona tu mimi nimebeba ndoo.
Msanii wako ni mmoja kati ya watu ambao wanakutana na comments nyingi sana za kuoa this time. Na by the way pia leo ni birthday ya mpenzi wake na Fella pia alikuwa anataka kuona msanii wako anaoa. Nimekuuliza kuhusiana na wewe unatamani vipi, lakini vipi kuhusu wewe mwenyewe kuoa?
Mimi si nimeshakwambia mimi utakapofika wakati mtaona tu nimebeba ndoo, lakini yupo, of course.
Yupo mpenzi.
Yupo.
Mbali na umeneja, nini kitu gani, issue gani nyingine tunafanya?
Sisi biashara, watu wa muziki, biashara yetu ni muziki. Basi.
Mbali ili pia inabidi nikuulize Makame. Umekuwa sio mtu wa interview sana? Ni mtu tu unafanya kazi zako, hutaki kuonekana sana. Kwa nini?
Anawezekana labda watu wanitafuti.
Kama mimi.
Of course, hujanitafuta. Kama hivi leo nimekukimbia. Hatukimbia watu wa muziki hatukimbii interview bwana. Si watu wa entertainment. Kwa hiyo hatuwezi kukimbia interview.
Leo Diamond aliachia Kanyaga. Rayvany baada ya muda akaachia Vumbi. Comments za mtaani zinadai kama Vumbi sio ngoma kali na ndio maana Kanyaga inaendelea zaidi kuliko Vumbi. Meneja, unapokeaje?
Hamna mashabiki. Huwezi, mashabiki ndivyo walivyo. Mwingine atakwambia kali, huyu atakwambia sio kali, lakini mwisho wa siku ngoma ndio inaenda hiyo. Na ndio ina trend hiyo. Kwa muziki ndio kwa hivyo. Yeah.
Comments za Rayvany sasa hivi ameshuka. Sio msanii anaachia ngoma sana. Simuona anazidiwa na Harmonize. Umeona kama MBOSSO hivi anamwacha sana, MBOSSO ana hit sana. Rayvany katulia tu. Meneja pia unazipokeaje?
Sijawahi kuona comment kama hizo mimi.
Zipo, sasa mimi ndo nasoma comments na nakwambia.
Nasoma lakini sijawahi kuona. Sijawahi kuona comment kama hizo.
Zipo sasa na unazijibu kama meneja huwa unazipokeaje? Comments kama hizo unapokutana nazo.
Na kama unavyoziona wewe na mimi nazipokea hivyo, nazisoma kama unavyozisoma, na maana nazisoma na zinaingia na hapa zinatoka na huko, lakini mwisho wa siku sisi tunaona tunafanya vizuri. Yeah.
So Wasafi Festival ndio hii hapa inakuja. Chochote ambacho unatamani kuambia mashabiki wa Rayvany?
Watarajia mambo makubwa, watarajia vitu vizuri kutoka kwa Rayvany. Yaani katika kipindi hiki nadhani hicho anachokitaka back to back. Hiki ndio kipindi chake. Ngoma baada ya ngoma, mawe yani jiwe baada ya jiwe.
Unatuahidi hilo.
Na kwa inawaahidi hilo mashabiki wa Rayvany.
Wasafi Festival pia
Yaani kuanzia kipindi hiki cha Wasafi Festival watafurahi.
ni ahidi pia utakuwa unikimbia kwenye interview.
Sijawahi kukimbia interview bro.